Katika kufuatilia mpira mzee wa Saruti, pengine kwa upande wako ni tukio gani ambalo
AS Vita Club na Simba Sports Club, Takazadu Kasengo 10, Fabrice Luamba Ngoma 11, Makusu Mundele.
fans
Mzee, AS Vita ya moto hiyo, Simba Sports Club pale Makusu Mundele anafunga goli, Kazadu Kasengo, Mohamed Hussein akarudisha dakika, Kabombe anakwambia dakika za jioni. Alafu kuna mtangazaji mmoja wa majuu anaitwa Peter Drury anakwambia yani stoppage time to play, dakika za jioni. Chama anaweka kamba. Ile ni game ambayo nilifurahi sana mno,
ukiwa kwenye kilele cha furaha
furaha yani mpaka nilijirusha zile ngazi za Mkapa zile, nilijirusha nikajikuta nimedondokea kwa watu juu pale, alafu sijaumia wala sijali. Nakuja nyumbani natulia, ndo naona naanza kusikia maumivu. Yani kuna wakati mwili wa binadamu una kitu kinaitwa adrenaline hormone. Ile adrenaline hormone inaweza kafanya kitu ambacho involuntary action, matendo yasiyotarajiwa yakafikirika yakatarajiwa, alafu baadaye ndo unakuta kumbe hapa niliumia. Unaona, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilichonifurahisha zaidi mno kwa hapa Bongo.
na pengine kilicho ambacho kilikukera ambacho pengine hukutarajia kukiona kikitokea katika maisha yako,
Kilichonikera katika maisha yangu ya soka kwa hapa Bongo, kuna mechi moja, kuna watu fulani wanaitwa UD Songo. Kule tumetoka naye 0-0 nakumbuka. Hapa Luis Miquissone anatufunga goli la faulo. Erasto Nyoni anapata penalty dakika 82, anapata penalty inakuwa 1-1. Hapo wanatutoa kisheria. Sasa kulitafuta lile goli. Alafu na watu UD Songo tuliokuwa tumeidharau. Ile mechi niliumia sana.
ilikuuma kweli?
Nilikuwa nadhani ni wa mwisho kutoka uwanjani, siamini, natoa macho hivi. Macho yananitoka. Ni kitu off.
Bwana watu kanuni,
Ile kitu ambacho kiliniuma sana. Kwa hiyo ndo maisha ya soka yako hivyo, na ndo maisha mwanadamu yapo hivyo. Kuna siku atafurahi sana, kuna siku atakereka sana. Kwa hiyo ile mechi ni mechi ambayo iliniuma, lakini unasema hii ni football, na football inatokea katika jambo lolote. Ulaya mechi moja wanacheza, mimi ni Manchester United.
shabiki wa Manchester ni mwekundu pote pote.
Yes. Japo timu zote hizi bado hatujafanya vizuri, hatufanyi vizuri, lakini ndo mpira jinsi ulivyo. Mwaka 2011 Manchester City anawania kombe na Manchester United anawania kombe, wote wapo sawa sawa points. Manchester United mechi ya mwisho anashindwa goli 7, pointi wapo sawa 86. Mechi ya mwisho anacheza na Sunderland, huku Man City anacheza na timu moja inaitwa QPR, Queen Park Rangers. Manchester United mechi yake imeisha, ameshinda 1-0, huku Man City kaisha fungwa 2-1. Ilifungwa comeback moja ya kibabe sana. Ilifungwa comeback moja ya kibabe sana. Wakatoka 2-2, bado dakika 2, huku Sir Alex Ferguson anapiga makofi kwamba ngoma kule si wanawasiliana kule, ngoma imeisha. Balotelli anampa pasi Aguero, Peter Drury anatangaza Balotelli Aguero, kamalizia staggering, just staggering. He is won with 90 second with stoppage time to play. Yani siamini. Huku wanaonyesha Manchester United, Sir Alex Ferguson, Peter Drury anasema Manchester United cannot believe it. La, niliumia sana huku. La, lakini tukio lilinifurahisha, Barcelona alikuwa anacheza na AS Roma. Barcelona ameshashinda nyumbani 3-1. AS Roma anaenda kumalizia game nyumbani. Watu wengi dunia nzima walidhani kwamba ifanya nini game imeisha, lakini AS Roma wakaweka la kwanza, la pili, dakika ya 83 kuna mchezaji anaitwa Manolas, inapigwa faulo.
Manolas anapiga kichwa, ngoma inaingia wavuni. Peter Drury anatangaza Roma have risen from their ruins. Manolas, the Greek god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. This was not meant to happen. This could not happen. And this is happening. Barcelona, extraordinary 8 minutes from elimination. Di Francisco does not know where to go. Iniesta does not know where to look. It's the great mountain from Olympus. Unaona hiyo? Yani hiyo mechi nilifurahi mno. Kwa sababu gani? Anakuambia Roma have risen from their, watu wote walizani kwamba haiwezekani. Manolas, yule Manolas ni Mgiriki na kule walipoenda kuchezea ni Roma. Kwa hiyo Peter Drury anakuambia the Greek god in Rome, Mungu wa Ugiriki kapatikana Roma. The unthinkable unfold before our eyes, yani kufumba na kufumbua isiyofikirika, kufumba na kufumbua isiyofikirika before our eyes, yani macho yetu. Unthinkable unfold, unfold ni kama kufungua macho hivi, before our eyes, yani kufumbua macho tunaona ngoma imewezekana. Alafu Peter Drury akamaliza, this was not meant to happen, hii ilionekana isingewezekana, this could not happen. Watu wengi walizani hii isingewezekana, and this is happening, hii imewezekana. Alafu akamaliza Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination, dakika 8. Iniesta wanamuonyesha Iniesta pale, Iniesta does not know where to go, Iniesta haelewi aende wapi. Wanamuonyesha Di Francisco, kocha huyo alikuwa wa Barcelona. Di Francisco does not know where to look, yani aoni, yani does not know where to look, haoni aangalie wapi. Matukio fulani linifurahisha. Kwa hiyo katika mpira kuna tukio litakuumiza, kuna tukio litakufurahisha. Kwa hiyo hayo ni matukio yangu mawili ambayo la Tanzania na Ulaya. Ndugu yangu, mpira upo hapa, sikwambie mtu.
Pengine tukiwa tunaelekea kumalizia, mzee wa Saruti, pengine kuna siku uliwahi kujutia umaarufu wako mpaka sasa hivi kujulikana kwa watu?
Of course.
Fikiria kwa sema hii kwaje tena?
Yes. Oh, yeah, of course. Kwa sababu mimi nimeoa. Kuna wakati mtu anapiga simu saa 8 usiku, saa 7 usiku, anakupigia tu, bwana, Simba yetu vipi? Yani kuna wakati mwingine sasa unajuta, jamani, mpaka saa 8 usiku watu tunapigiana simu. Na kuna watu huwa wanadhani sisi na viongozi, yani sisi tunajua kila kitu. Kuna wakati simu za mtu anakupigia anataka data nini, kitu ambacho huna. Ndio maana hata kama hivi nilivyokuambia mimi taarifa hizo sina, chukua namba hii, ongea na muhusika. Ehe. Kwa hiyo majuto hayo yapo, lakini kila kitu nikwambia kina strengths na weakness. Strength ni umaarufu huu na utumia vizuri katika biashara zangu na zinalipa. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendesha familia kupitia riziki zangu. Mwenyezi Mungu ananibariki na uaminifu na kazi nzuri ninazozifanya kwa watu. Weakness ndo hiyo, kuna mtu atakutukana haelewi nini, kuna mwingine atakutukana wewe ni chawa, nyie ni machawa, mnalipwa hela na viongozi. Ndugu hawajui mimi nafanya shughuli gani. Kwa hiyo hivyo hizo side mbili nazo zipo. Kuna wakati mwingine unajutia na kuna wakati mwingine unafurahia. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Lakini huko mtaani kuna baadhi ya mashabiki pia wa Simba, lakini pia wa Yanga na mashabiki wa timu zingine wakimtazama mzee wa Saruti wanatamani, wanawish kuwa maarufu kama mzee wa Saruti. Pengine kwa mazungumzo ambayo tumezungumza, umeonekana mtu ambaye umepita pita elimu kidogo. Sasa namna ulivyozungumza ni kama vile pengine wanakuwa na ile fear kwamba kumbe na ushabiki nayo inabidi uwe na taaluma fulani, unalipi la kuambia?
Hapana, unajua kitu ambacho nikuchekeshe kitu kimoja. Wakati napeleka fomu ya ujumbe wa bodi, fomu yangu ile ilipita kwenye panel ile. Watu wakaangalia, hii na huyu. Yaani watu kwanza walikuwa hawaamini. Kumbe huyu hivi vigezo, yani watu walikuwa wana doubt kwamba huyu kweli kumbe naye ana shahada, inawezekana. Yani sasa ile ndio inawapa watu gumzo kwamba unaona kumbe yes inawezekana. Lakini niwaambie watu, umaarufu hautafuti kwa nguvu, umaarufu unakuja wenyewe tu. If you think you can do better than someone, just do it. Kama unafikiri unaweza ukafanya kitu bora, fanya, umaarufu utakuja tu. Ongea kwa staha, Ongea kwa data, ongea kwa mifano. Na nyie waandishi wa habari wenyewe, kwani nyie wapuuzi? Nyie sio wapuuzi, nyie mnaona kabisa pale pale kuna minyama minyama, nikienda pale kuna content nitapata.
Lakini wewe
Kwa nini hamjaenda kumuhoji mtu yoyote tu anapita nani barabarani? Mnaona kabisa pale huyu kwanza hawa mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, hilo ukawe unatambua kabisa hili. Tuna tuzo hiyo au hujui?
tuzo mashabiki bora.
Ina maana mshabiki wa Simba yoyote utaongea naye, mshabiki na mwanachama, anaongea kwa data, yani football understanding, football perspective, anaongea kwa data, anaongea kwa mifano, yupo reality. Pale mchezo haujachezeka, ndani ya mchezo wanajua kushangilia na pembeni wanaweza kutoa takwimu zao. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatubeba kuwa mashabiki bora. Kwa hiyo wewe fanya kitu reality, jihisi wewe kama wewe, usijifananishe na mtu fulani, na imani utafanikiwa.
Kwani ulipochukua fomu ya kugombea nafasi ile ya ukurugenzi kule juu, pengine ulifikiria kwamba unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile, au pengine ulichukua kwa ajili ya kuweka alama kusema kumbe huyu naye anaweza?
Ujumbe wa bodi. Mimi nimeenda kule ili kugombea kushinda. Mimi nimekwambia uwezo ninao, nguvu ninazo, ujuzi ninao, elimu alhamdulillah kiasi kidogo ninacho, elimu ya dini ya kumuogopa Mungu, hichi ninachofanya this is right and this is wrong ninacho. Sasa kwa nini nisifanye hivyo? Ndio maana nakwambia uongozi sio mavyeti mengi, hapana. Uongozi ni contribution, sio position. Unachangia nini kwa jamii? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wala watu wasio na wasiwasi, ndio jinsi ambavyo ipo hivyo ndugu yangu.
Na wapo wengi wanakutazama huko ulikotoka, pengine hata hawajui umetokea wapi, asili yako ni wapi, ni hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Wanakutazama wanasema yule tulikuwa naye amefika fikaje pale.
Hapana, mimi asili yangu ya wazazi wangu, mimi ni mtu wa Kigoma, sehemu moja inaitwa Ujiji kama unaifahamu. Ujiji, mtaa mmoja unaitwa Posta, kata inaitwa Rusimbi. Ndo asili ya kwetu huko. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawamjui mzee wa Saluti kupitia Mawengi TV yawezekana wamepata kitu fulani. Na kama unavyojua katika football Tanzania hii ni mikoa miwili tu ndio unaweza ukapata watu wa mpira sahihi, Kigoma na Morogoro. Ni wewe nenda
Kwa nini unasema hivyo mzee wa Saruti?
Kigoma na Morogoro ndio inatoa wachezaji wengi mastaa na maarufu na watu ambao wanaijenga timu. Nikupe mifano. Juma Kasenya Juma ni ametoka wapi?
Leta mifano. Kigoma kumbe.
Lunyamila ametoka wapi?
Zamani
Familia ya Manara imetoka wapi? Sio mpira tu, hadi mziki sijui nini. Si Kigoma tuko vizuri bwana. Ndio maana hata katika kama kwenye kampuni yako ikikosa mtu wa Kigoma, hiyo kampuni haitoendelea.
mimi tembea mle mle. Hizo brand mzee wa Saruti.
Mimi si nakwambia, yani sisi watu wa Kigoma tuko vizuri. Kwanza sisi watu wa Kigoma tunajua kupenda.
Umejaliwa.
Tunapendwa kwanza. Na pia tuna misimamo. Yani msimamo wako ni nyeupe, ni nyeupe. Mtu akiyumbishi. Yes. Na sisi ni wachapakazi. Ndio maana nakwambia kama kampuni yako na kama hii media haina mtu wa Kigoma, inakaribia kufa. Lakini kama mtu wa Kigoma yupo na Morogoro.
Acha mambo yako. Pengine unalipi la kuambia mashabiki wa Simba na watu ambao wanakufuatilia sana kupitia Mawengi TV?
La mwisho ni kwamba tuendelee kusapoti timu zetu, hilo ni la kwanza. Lakini tuendelee kutoa mchango katika timu zetu, moral and material support, mchango wa pesa kwa kulipia kadi, kulipia viingilio, kununua jezi na kadhalika. Lakini pia na mchango wa mawazo, maoni. Kama unatoa maoni, huvunji sheria, reality ruhusa, unaweza ukaisaidia klabu yako. Kwa hiyo niwaambie watu sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mapumziko, lakini kwa sisi watu wa football kuna matamasha mawili makubwa sana ya mpira hapa. Naombeni tuwaunge mkono. Ni kitu ambacho wanatenda kitu kipya, wanafanya kitu kizuri sana. Matamasha matatu. Kuna tamasha la Samakiba ambayo litajiunga Buitate na Faisal Salum, itafanyika Zanzibar, na kuna tamasha la Dickson Job na Kibwana Shomari litafanyika Morogoro, na kuna tamasha la Mauya na Mwamnyeto litafanyika Mbeya.
Haya ni matamasha ya mpira ambayo ni kama charity, na charity ni kitu cha msaada. Ni kwa mfano kuna taasisi inaitwa Atakwa Charitable Foundation. Hii inasaidia kuchimba visima, kujenga misikiti, kujenga mambo yote, kuwasaidia watu miwani wasioona. Hii inasaidia, lakini hii haitoshi tu peke yake, ndo kuna zingine kama hizo hapo, mnajikusanya, mkishajikusanya mapato mnayopata mnaenda kusaidia. Kwa hiyo naombeni tuwaunge mkono hawa Alikiba na Samatta pamoja na Buitate na Faisal Salum kwa upande wa Zanzibar, Kibwana Shomari na Dickson Job upande wa Morogoro na Mbeya
Mwamnyeto na Mauya.
Na Mwamnyeto na Mauya. Lakini pia ningefurahi zaidi kungekuwa na Kigoma tua. Nitaongea na Mzamiru Yasin Saidi Selemba, bila shaka kila kitu kitazingatiwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Basi shukrani sana, lakini pia ni ukitaka habari za uhakika usisahau kufollow, kusubscribe na kucomment katika media hii inaitwa Mawengi TV. Ni watu ambao yani hii Mawengi hawana mawenge, ni media ambayo iliyonyoka hivi. Kwa hiyo nawaombeni tafadhali sana, naombeni msubscribe, mlike na mcomment na ili muweze kupush harakati za mtu mweusi kwenda mbele. Asante sana.